Na tupo kwenye live streaming class ambapo tulikubaliana tangu before kwamba tutaanza na topics, ambapo leo tutaongea kama tumegawa kama topics mbili. Tumegawa kwenye hardware requirements for live streaming, ya vifaa muhimu ambavyo vinahitajika kwenye live streaming. Tumevikusanya hapa vyote ili tusipate shida, hivi vingine visiwape shida sana, yani hivi not important sana, lakini tumeviweka hapo hardware zote ili kwa sababu ni live tuweze kwenda na time na kila kitu kiwe kinaonekana. Lakini ya pili itakuwa ni hardware connections. Kwa hiyo zipo hapa hardwares, tutazijua zote, lakini pia tutafanya connection. Live streaming kwa sasa imekuwa very marketing kwa watu wengi wanatamani kuifanya kwa sababu unapo introduce new brand kwa business, ukifanya live streaming kwa ajili ya kuonyesha clients, wanaweza kuona hizo products zako ambazo unazi launch live, lakini pia saizi churches nyingi zimeanza kufanya live streaming na hivyo imekuwa live streaming kama vile imekuwa ni part and parcel ya business na churches. Yaani mtu ambaye anaanza brand kufanya live haukwepi. Lakini sasa kuna live za aina nyingi ambazo huwa tunasema tunazifanya. Kuna live normal ambayo ni ya kawaida tu ambayo it's not shida kuifanya, lakini pia kuna live ambayo ni pro. Sasa sisi tunaongelea sana pro kuliko ile ya kawaida. So unapojaribu kujiuliza kwamba live streaming ni vitu gani ambavyo vinahitajika. Live streaming is about sana ni picha na videos, ila watu wana concentrate sana kwenye audios. Yani mtu anaweza akawa anaangalia live yako lakini akaweka simu pembeni akaendelea kukusikiliza. Kwa hiyo maana yake concentration kubwa ni upande wa sauti kuliko wa videos. Lakini hiyo tunaongelea kwamba mtu anapoanza kuwa na uoga kwamba kamera zangu zitakuwa zinafaa kwa live au hazifai kwa live. So leo tutaongelea hizo devices ambapo tutaangalia hizo major components za live streaming ambayo ni live streaming setup, lakini tutaangalia hizo videos cameras, lakini tutaangalia audio equipment. After audio equipment tutakuja kuangalia encoders. So tukianza na vitu ambavyo ni yani hardwares ambazo ni muhimu kwenye live streaming. Kitu ambacho ni cha muhimu ni kitu hiki hapa. Hii ni Atem Mini. Ni capturing ya videos ambapo transfer videos from camera to computer, kuna kitu inatakiwa kiwepo katikati. Yani huwezi ukatoa HDMI kutoka kwenye kamera ukaja ukaichomeka direct kwenye computer utegemee itafanya input. Computer zile HDMI zake zimetengenezwa specifically kwa ajili ya kutoa picha kutoka kwenye PC kwenda kwenye screen. So kuna kitu ambacho inabidi kiwe in between. Sasa kuna hii kitu inaitwa Atemi. Atemi wengi tumeweza kusema ni switcher, video switcher, lakini pia ni inafanya kazi ya kucapture videos kutoka kwenye kamera kwenda kwenye kompyuta. Sasa hii device na hii device, niseme kwamba kwenye utendaji kazi wake hazina tofauti. Hii imeandikwa hapa HDMI video capture na hii ni the same, but tofauti yake tu ni kwamba hii unaweza ukaingiza kamera zaidi ya moja, maanake hii inaingiza kamera nne, lakini hii unaingiza kamera moja tu. That's the difference. Lakini hizi ndo video switchers. So kuna video switchers ambazo ni za muhimu sana kwenye live streaming na ndo zinazohitajika. This is just a type C cables ambayo inakuwa ina connect hii au ina connect hii kuelekea kwenye kompyuta. Lakini pia tunahitaji cameras ambayo tunasema ni source, video source. Kwa video source mara nyingi inakuwa ni kamera. Angalia bajeti yako inasemaje, angalia bajeti yako inasemaje kwenye upande wa cameras, kwa sababu kwenye upande wa cameras kamera ziko za aina tofauti tofauti. So kwa sisi hapa ambazo tuko nazo leo tuna hii hapa camcorder na DSLR cameras ambazo zote zinafanya the same function ya kutoa picha kupeleka kwenye kompyuta na kuweza kufanya live streaming. Sasa hivi vifaa actually vinapatikana Pentagon Store. Pentagon Store ni provider wa hivi vifaa vya equipment zote ambazo zinahusika na live streaming. Ukienda pale dukani Pentagon Store unavipata vyote kwa bei rahisi, na at the end of these sessions, mwisho wa session nitatoa code ambazo Ukienda nazo pale Pentagon, ukiwapa hiyo code itakuwa ni kama voucher, wanakufanyia punguzo la equipment za live streaming. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinahitajika kwenye live streaming. Tumesema tunahitaji hii video captures ambayo ni sawa na hii, tunahitaji cameras, lakini pia inahitajika kompyuta. Kwa kompyuta huwa haikwepeki, ni lazima iwepo. So kwenye upande wa hardware required ni hizi hapa. Sasa tukiangalia how to connect hizi devices ili ziende ziweze kufanya kazi, maana yake itabidi cameras isogee, alafu tuweze kufanya ili.